Mwili wa baba yetu mpendwa umekwisha wasili namna hiyo taratibu kabisa, ukipokelewa na baadhi ya viongozi wachache, na niombe tulioweza kusimama basi tuweze kuketi namna hiyo taratibu kabisa, na baba yetu mchungaji.
Nimeachwa peke yangu, Mungu hapana kwangu sisi. Hili limeniuliza sana, hili limeniumiza sana. Baba, nimechoka peke yangu, mimi siwezi.
Tufundishe Mungu wetu kuhesabu siku.
Wote wa Wizara ya Katiba na Sheria, Ofisi ya Waziri Mkuu na wizara nyingine zote, mkurugenzi wa mashtaka na ofisi yako yote, ndugu na jamaa, majirani wote mliokuja hapa kutoka mbali na karibu. Kama alivyosema Pastor, siku ya leo huwa haina maneno mengi zaidi ya kusema poleni sana. Tutasema mengi, lakini faraja ya kweli yatoka kwa Mungu. Nami ni washukuru sana kwa kuchagua andiko kutoka waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 5 aya 17. Basi na kwa sababu robo hii kwa nyinyi wa Sabato na mimi si Msabato ni Injili ya Yohana, basi tuyabebe yale menyewe ya Yohana anaposema mimi ndiyo njia, kweli na uzima, anayeniamini mimi ajapokufa ataishi. Basi maneno hayo ambayo yamo katika robo mwaka yenu mnapoisoma Injili ya Yohana yatuongoze pia leo. Siongezi kwako Pastor, maana mimi sistahili kabisa kuongeza katika mahubiri yako. Poleni sana kwa msiba uliotukuta, na pia nilete salamu nyingi sana za pole kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametupa pole sana watu wa Katiba na Sheria kwa kufikwa na msiba huu, lakini pia anatoa pole kwa familia kwa kukutwa na msiba huu. Basi Mungu mwenyewe awafariji katika mapito na wakati huu. Kwa niaba ya wenzangu, Mheshimiwa Waziri Lukuvi wa Ofisi ya Waziri Mkuu na Mheshimiwa Jenista Mhagama wa Wizara ya Afya, pokeeni pole zetu, lakini zaidi pole kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunawaombea yote yaliyo mema kama Mungu alivyoyapanga na kuyaratibu mpaka hapo mtakapomweka kaburini. Na mimi pia huwa siamini kwamba kaburi ni nyumba ya milele. Nyumba ya milele iko mbinguni ambako wote tunaamini, tunaoamini tutakwenda. Basi Mungu mwenyewe awape faraja yote inayostahili na amani yake yo ipitayo fahamu zote itawale msiba huu, uwe msiba wa watu wanaomwamini na tufarijiane.
Kwa niaba ya ofisi ya watumishi wote wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, sisi tunatoa pole sana kwa familia, dada yetu Judy na watoto, ndugu jamaa na marafiki wote. Peter Maugo alikuwa ni kiongozi katika Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Msiba huu ni mkubwa sana kwetu na tumeumia. Tunaomba ndugu wote waombolezaji, basi tuendelee kufariji familia, tufariji ndugu na jamaa na wote ambao wameguswa na msiba huu.
Ambaye afariki dunia kwa ajali ya gari tarehe 21 Oktoba 2024 jijini Dodoma. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa maombezi na ulinzi wa malaika wakuu na watakatifu wote, ili kupitia kwake basi marehemu ajumuishwe pamoja na kundi la watakatifu wote katika kumwabudu Mwenyezi Mungu kwenye kiti chake cha milele. Kuzaliwa. Marehemu Peter Busoro Maugo alizaliwa mnamo tarehe 5 Juni mwaka 76 akiwa mtoto wa 11 katika familia ya Mzee Busoro Maugo Luliga yenye jumla ya watoto 12. Elimu. Marehemu alisoma elimu ya msingi katika shule ya msingi Buraga Katika wilaya ya Musoma mkoani Mara kuanzia mwaka 83 na kuhitimu darasa la saba mwaka 1989. Baada ya elimu ya msingi alijiunga na elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Hedaru katika wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro kuanzia mwaka 92 mpaka mwaka 95 alipomaliza kidato cha 4. Baada ya elimu ya sekondari ngazi ya kidato cha 4, marehemu alijiunga na masomo ya elimu ya juu ya sekondari katika shule ya sekondari ya Mkwawa katika mkoa wa Iringa kuanzia mwaka 96 mpaka mwaka 98. Baada ya hapo marehemu alijiunga na masomo ya elimu ya juu ya shahada ya kwanza katika Chuo Kikuu cha Tumaini mkoani Iringa kuanzia mwaka 2000 na kuhitimu mwaka 2003 katika fani ya sheria na kuhitimu shahada ya sheria LLB. Aidha, marehemu alisomea mafunzo ya uwakili na kuwa wakili msomi, na kwa nyakati tofauti katika uhai wake alijiendeleza katika fani mbalimbali kwa mafunzo ya ndani na nje ya nchi. Ubatizo. Marehemu alibatizwa mwaka 93 katika kanisa la Kisabato la shule ya sekondari ya Hedaru wakati akiwa anasoma masomo ya sekondari ya kawaida. Ajira. Marehemu Peter Busoro Maugo aliajiriwa katika utumishi wa umma tarehe 26 Juni 2005 katika ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali akiwa ni wakili wa serikali daraja la pili. Mwaka 2008 alipandishwa cheo na kuwa wakili wa serikali daraja la kwanza hadi mwaka 2012. Marehemu aliendelea kufanya kazi katika ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali 2012 mpaka 2013 kwa cheo cha wakili wa serikali mwandamizi, na baadaye aliazimwa kwa miaka miwili katika ofisi ya mkemia mkuu wa serikali kwa cheo hicho hicho cha wakili wa serikali mwandamizi kuanzia 2013 mpaka 2014. 2014 alipandishwa cheo kuwa wakili wa serikali mkuu, na kuanzia mwaka 2016 hadi 2017 akaazimwa tena kwa muda katika Baraza la Taifa la Mitihani kwa ajili ya majukumu ya kiserikali. Mwaka 2018 ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali ilitenganishwa na kuundwa taasisi tatu tofauti tofauti, ikiwemo ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, ofisi ya Taifa ya Mashtaka na ofisi ya wakili mkuu wa serikali. Na baada ya mwaka mmoja baada ya hatua hiyo, marehemu aliteuliwa kuwa mkuu wa mashtaka wa mkoa katika mkoa wa kimashtaka wa Tanga hadi mwaka 2020. Na kuanzia mwaka 2021 marehemu aliteuliwa kuwa mkurugenzi msaidizi katika divisheni ya usimamizi wa kesi na uratibu wa upelelezi ya ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Hapo alikuwa mkuu wa sehemu ya uratibu wa upelelezi hadi mauti kumkuta tarehe 21 Oktoba 2024. Vile vile marehemu alikuwa ni makamu mwenyekiti wa kamati ya taifa ya kushughulikia maombi ya hifadhi ya ukimbizi nchini, yani the National Eligibility Committee, kuanzia mwaka 2016 hadi alipofikwa na mauti. Familia. Marehemu alibarikiwa kupata watoto wawili, wote wa kiume. Mtoto wa kwanza John Peter Maugo na wa pili Titus Peter Maugo. Aidha, marehemu ameacha mjane Bi Judith Alexander Lushohora ambaye pia ni mtumishi wa umma katika ofisi ya Waziri Mkuu. Kifo. Tarehe 21 Oktoba 2024, marehemu Peter Busoro Maugo alipata ajali mbaya ya gari akiwa na mwanawe eneo la nyumba 300 jijini Dodoma na kukimbizwa katika hospitali ya Camillus jijini Dodoma ambapo alifikwa na umauti. Kwa rehema za Mwenyezi Mungu, mtoto aliweza kunusurika na kuruhusiwa kutoka hospitali. Shukrani na hitimisho. Ofisi ya Mashtaka inamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya Peter Busoro Maugo. Katika muda wake wote wa utumishi wake, katika uhai wake wote, ofisi itamkumbuka daima kwa ucheshi wake, kwa ari, uaminifu na kujituma. Aidha, ofisi inatoa shukrani za dhati kwa ndugu, jamaa, marafiki na madaktari wa hospitali ya St. Camillus na Benjamin Mkapa na watumishi pamoja na marafiki kwa juhudi zao baada ya ajali ya mpendwa wetu ili kuokoa maisha yake na wakati huu wa msiba. Kwa kipekee tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa watumishi wa ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na viongozi wa ofisi ya Waziri Mkuu kwa ushirikiano mkubwa uliojaa upendo usio na kikomo baada ya ajali ya mpendwa wetu na pia katika kusimamia msiba huu. Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri nyote.
Buriani Peter Busolo Maugo, hakika umepigana vita vilivyo vizuri, mwendo umeumaliza na imani umeilinda katika maisha yako yote hapa duniani na katika utumishi wako. Raha ya milele umpe ee Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani.